Ukisoma Waefeso 2:18, twaokolewa kwa neema kwa njia ya imani
When you read Ephesians 2:8, we are saved by the grace in the way of faith in the Lord Jesus, lest anyone should be proud,
katika Bwana Yesu. Mtu asijivune, uwe mwenye nguvu uwe mdogo,
whether you are strong or weak.
atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
One enabling us is the Lord Jesus.
Maana tuliumbwa tutende mema, tuliumbwa tutende mema.
Because you are created to do good works. You are created to do good works.
Hakuna awezaye kwa sababu ana akili nyingi, maana ana elimu nyingi, maana ana ujuzi mwingi.
No one is able because he's so wise, because he's so highly educated.
Atuokoaye ni Bwana Yesu.
One saving us is the Lord Jesus.
Ukiona mwingine ameshindwa na jambo, usimdharau,
When you see one defeated, don't despise him.
hajawezeshwa, muombee, usimdharau.
He has not been enabled. Pray for him. Don't despise him.
Ukasema watu wengine hawa sijui kwa nini wanaishi maisha haya.
And say some people here, I don't know why do they live this type of life.
Mtu ishi wa vita kila saa nyumbani mwako,
You live with battles every time in your home. He has not been enabled.
hajawezeshwa, hajawezeshwa, hajajaliwa kuamini,
He has not been enabled to believe.
hajawezeshwa kuamini.
He has not been enabled to believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Kama wewe umepata uwezo wa kuvumilia
If you have the capacity to persevere,
ya jirani yako ambaye ana maneno yasiyo ya amani, lakini unaishi naye kana kwamba ana maneno ya amani, basi aliyekutia nguvu ni Bwana Yesu, si wewe.
how you persevere with your neighbor. So whoever strengthens you is the Lord Jesus.
Usidharau mwenye hajaweza,
Don't despise one who is not able.
utanyang'anywa uwezo huo.
You will be denied that power.
Atutiaye nguvu kufanya mapenzi ya Mungu ni Mungu
One strengthening us to do the will of God is God himself.
katika Kristo Bwana wetu,
In Christ Jesus our Lord.
si kwa kuweza kwa mtu
Not because of your ability
wala si kwa kutaka kwa mtu, mtu asije akajivuna.
or your own willingness, lest anyone should boast.
Ndio wewe usemaye kama ni mimi lile ningelifanya vizuri lile.
That's why for you saying, if it were me, I would have done very well.
Oh, kama ni wewe, kama ni mimi kazi ile ningeifanya vizuri sana.
If it were me, this work, I would have done very well indeed. Okay.
Kama ni wewe utafanya kuwezeshwa na Mungu.
If it were you, we are being enabled by God.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kwa mwenye nguvu
Not to one who is strong,
wala si kwa atakaye wala si kwa awezaye, ni kwa yeye atutiaye nguvu, aliyetuumba tutende matendo mema.
or to whosoever wills, or to whosoever is able. Is through him who strengthens us, who created us to do good works.
Tusomee hapo
Read for us.
Waefeso 2:8 uteremke hapo.
Ephesians 2:8 down.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus, unto good works, which God hath before ordained that we should walk in them.
Oh, kumbe niliumbwa
Okay, so I was created
nitende mema si mabaya.
to do good works, not evil.
Kwa hivyo ikiwa Mungu aliniumba nitende mema si mabaya,
So, if God created me to do good, not bad things,
kwa nini niishi katika mabaya?
why should I live in evil?
Kwa nini niishi katika utumwa wa shetani?
Why should I live in the bondage of the devil?
Na niliumbwa nitende mema,
And I was created to do good works,
si kwa uwezo wa mtu.
not by anybody's ability.
Ulifanya kuumbwa utende mema ni kipawa cha Mungu
You are created to do the good work, the gift of God himself, in the way of faith.
kwa njia ya imani. Uamini kwamba Bwana aliniumba nitende mema,
You believe the Lord created me to do good works.
aliniumba niishi kwa amani,
He created me to live in peace.
aliniumba nitende matendo mema,
He created me to do good works.
na leo nafanya machafu ambayo sikuumbiwa kwayo.
And today I'm doing evil here that I was not created for.
Halafu muombe Bwana niokoe, nipe kuweza kutenda mema ulioniumba niwayafanye.
Then you pray unto the Lord to save me. Give me to be able to do good work that you created me to do.
Uniokoe na nguvu hii ya mabaya, na uniokoe na nguvu hii ya dhambi, na uniokoe na nguvu hii ya uchungu, unijalie kuwa mwana wa amani.
Save me from this force of evil, and save me from this force of evil, and save me from this force of bitterness. Enable me to be a child of peace.
Oh, anasema mkiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, Bwana atafanya.
Okay? He says, when you pray anything according to his will, the Lord will do that.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie Bwana niokoe.
Tell the Lord, save me.
Ndio mimi siku moja nikafuata mtumishi wa Mungu mwenda zake.
That's why one day I followed the servant of God, the late.
Mwambia, mbona naona wewe una amani, una mashindano,
I told him, I see you, one of peace, you don't argue.
sijaona ukikwaza mtu.
I've never seen you offending anyone.
Mimi nitawezaje kuishi hivi?
How will I be able to stay that way?
Maana mimi ni mtu wa uchungu, wa kulaumu.
Because I'm one of blaming and bitterness.
Sionyeki, nikionywa nimekwazika.
I can't receive warnings. I'm offended when I'm warned.
Lakini wewe wasema ukionywa umeacha tayari.
But you say when you're warned, you leave it straight away.
Mimi nataka niumbike hivyo.
I want to be created as you are.
Kaniambia inawezekana.
He said it's very much possible.
Amini Mungu.
Believe in God.
Na ukiona mmetaka lakini huwezi, hayarudi kule nyuma.
And when you see you want but you're not able, go back.
Uliishije huko mwanzo?
How did you live in the beginning?
Msingi wa mtu ni kwa baba na mama.
Somebody's foundation is from the parents.
Ikiwa huko hukuvumilia manyonge, huku wa mtu wa kuonyeka, huku wa mtu wa kukosolewa, ulikuwa ukichukia kuonywa na wazazi, mama akikosoa utazira chakula, basi hata kule uendako kule.
If you never persevere with infirmities, you are not receiving the warnings, you are not rectified. You used to hate being instructed by the parents. When your mother warns you, you'll boycott food. So even if you go anywhere,
Maana wazungu wanasema hadhi inaanza nyumbani.
the wise say charity begins at home.
Ikiwa huko msingi shinani uliishi maisha hayo,
If the foundation, the root itself, you live that type of life, even if wherever you're going.
sasa kule uendako nako. Sasa kutaka wataka, lakini huwezi, haya rudi huku nyuma.
So you truly will, but you're not able. Now go back.
Haleluya. Maana atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
Hallelujah. Because one enabling us is the Lord Jesus.
Wewe wasema nimeshindwa kivipi?
So you say I'm defeated. How?
Oh.
Okay.
Basi nikarudi huko nyuma, nikaona ni kweli.
That is it. I went back. Then I saw it's very true.
Sikuwa mwana wa kukosolewa na baba wala mama.
I was not a child who was rectified by my father
Maana nilikuwa nimemtia wrong baba, kuona haongozi mji mzuri.
because I had marked him wrong. Seeing is not leading the home well.
Sasa yeye aje aniambie, mwanangu nataka ukae hivi, ukae hivi.
So him to come and tell me, my son, I want you to stay this way and this way.
Yeye si ageuke kwanza.
He's the first to change.
Yeye si atengeneze maneno kwanza.
He should amend his affairs first.
Nikawa sipokei maonyo yake.
I could not receive his warnings.
Na sitazungumza, hata nitamtikia ndio, lakini hapa mdomoni, lakini huko ndani nimemkanusha.
And I won't talk out. In fact, I respond yes, but with the mouth. In me, I've rectified him.
Maana hata kule kuniita kwenyewe njoo, tayari nasikia kuchoka kule moyoni.
Because even calling me, come, already I feel tired.
Ananiitia nini?
Why are you calling me for?
Ni lipi la muhimu la kuniambia?
What's so important to tell me here?
Ikiwa hapa tunaishi kwa tabu na pesa anazo.
If you are living in problems here.
Basi nikajikuta niko hapa, lakini kupokea onyo na kukosolewa ambako ndio njia ya kutakasika.
So, I found myself here. But receiving a warning and being rectified, which is the way to sanctification, because the Bible said don't stop warning each other,
Maana chuo kinasema msiache kuonyana ili mmoja asije akapotea.
lest one perishes.
Ndivyo baba mwanzilishi alivyofunuliwa.
That's how the father, the founder, was revealed.